Siogopi lolote, na hapa niko live bila chenga na naendelea kuwakofonga watu, nitawapiga.
Hey, mnadili na nini hapa? Hebu zima kwanza uchafu wako.
Sawa, nishazima afande.
Na mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, hapa nimeweshaweza kuwasili mtaa huu, na kama unavyoweza kuona huu ni usiku. Huu usiku ni saa 6. Nikuibie siri mtazamaji, hii ni saa 6 nimeweza kufika mtaa huu. Sikuambii ni mtaa gani, lakini nimesikia ni mtaa ambao washenzi washenzi wanapatikana, washenzi ambao serikali yetu inapiga vita na mahusiano ya jinsia moja, wakina dada kujiuza na kufanya ushenzi ushenzi, lakini watu wanakuwa hawasikii. Kwa hiyo nimefika ripota wa serikali mitaa ambayo nimesikia sikia watu wanafanya ushenzi ushenzi na wanakuwa wanafanya mahusiano ya jinsia moja yanaendelea. Sasa kama mimi kama ripota wa serikali naendelea kuripoti matukio, na nikimkuta mtu yoyote anafanya, unaona wananchi wanapita. Mtazamaji nikuibia nani blaza, mambo vipi? Shwari?
Shwari vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bana tuna ripoti bana. Nani njoo. Naomba nipige picha na jamaa hapa. Ngoja nipige picha na mkurugenzi hapa. Tunapiga picha tu mara moja hapa. Picha tu hapa chap, tunaendelea na mambo mengine. Da, shwari lakini.
Ya shwari. Sasa mimi siko tayari kupiga picha, nina haraka kidogo.
Basi nani mtu nikusindikize. Si unajua. Na mtazamaji, huyu ni mshikaji wangu, tumeweza kusoma pamoja shuleni na alikuwa ni mwizi mwizi, alikuwa ni mtu mtaratibu tu, alikuwa anafanya vizuri tu katika masomo yake. Mambo yanasemaje kaka?
Bwana, hebu ongea vitu vya msingi bwana. Umenisimamisha afu unanipotezea muda.
Umeona mtazamaji, dharau zimeanza, pameanza kuchangamka, na nikuibie tu siri, mtu akinichanganya na mchalaza makofi live bila chenga, na siogopi lolote, siogopi lolote. Huyu jamaa nikuibie tu siri, hizi ni nyama tu, hata kwenye sambusa zipo, lakini ukitaka kujua mimi ni mkorofi ninaweza nikamchalaza
Sikiliza nikwambie. Mimi ni mtu mzima na akili, hebu jiheshimu bwana.
Mtazamaji, mtumio toka namtafuta, nimeshaanza kumnasa hapa, nimeshaanza kumnasa, anikimbii leo. Serikali inajaribu kupiga vita watu wanaokuwa wanaendeleza mahusiano ya jinsia moja, lakini huyu mshenzi ndo anahamasisha huyu mshenzi na anakuwa anafanya watu wanaendelea kufanya huo ushenzi. Na nikuibia tu siri, huko linakoelekea, umeona anakimbia huko anakoelekea, kuna bwana mkubwa wameaidiana, kwa hiyo wanaenda kufanya huo ushenzi ushenzi na mna uchafu wa namna hiyo. Kwa hiyo anakimbia na hapa unikimbii. Na nikuibia tu siri, namlatua makofi live bila chenga na ninampiga hapa live bila chenga, siogopi lolote bwana.
Kwa hiyo wewe unataka kupigana na mimi? Wewe unataka kupigana na mimi?
Umeona anakataa kupigwa na ripota wa serikali. Wewe wakukataa kupigwa na ripota wa serikali wewe. Nampiga tu hapo anifanye lolote, na kupiga tu ufanye lolote, na serikali iko live inakuangalia.
Bwana, hebu sikiliza bwana, tuheshimiane, sawa?
Una
Mimi usitake kunihamishia majini yangu. Nitakuja nikupasue sasa hivi.
Serikali haiwezi kukuheshimu wewe, kuheshimu wewe nani? Wewe ni mshenzi tu kama washenzi wengine. Mtazamaji, tuko live. Mtazamaji nani?
Wewe, mimi nitakuja nikuumize.
Wewe kameraman, mimi naumia unaangalia. Tuko live bila chenga na siogopi lolote, hata kama kuna jambo lolote hapa na mtaa huu siogopi, na huu mtaa nausimamisha na kichapo kitaendelea mwanzo hadi mwisho, mwanzo hadi mwisho, na mshenzi yote akipita hapa ninaweza kumchalaza makofi. Unamuona mwingine huyu ni na yeye ni mshenzi mshenzi tu, naweza nimechafukwa na roho, nimechafukwa na roho, ni mshenzi naye hawezi kunifanya lolote na siogopi lolote. Na mtazamaji, nitalipiga ni mtu, nitapiga mtu, nimeshachafuka usiku wa manane natafuta ripoti. Bwana mkubwa, kwa nini mnakuwa mnafanya ushenzi, mnakuwa mnaendeleza mahusiano ya jinsia moja? Kwa nini?
Nani anaendeza mahusiano ya jinsia moja sasa? Nani anaendeza mahusiano ya jinsia moja?
Kwani huku unakoelekea unafikiri hatuja kuona?
Wewe usinichukue, mimi siendezi, tuheshimiane brother, unajua sawa.
Sasa nikuibie tu siri, nitamtandika mtu, nitampiga mtu vichwa, nitampiga mtu vichwa, na ili uweze kuamini, ninapiga vichwa kama nyoka. Namna hii, namna hii nampiga, na siogopi lolote, siogopi lolote.
Wewe unanisikia?
Na Hakuna, wewe ni sambusa tu, naweza nikakukunja na nikakupiga vizuri tu.
Nitakuzingua unajua. Nakuzingua sasa hivi.
Wewe ni mshenzi kama washenzi wengine. Umeona limetulia, limetulia kwa sababu Na mtazamaji, mtazamaji, mtazamaji.
Unajua vizuri. Unajua vizuri. Utaondoka na wewe ujue, sawa? Acha dharau, nitakuja nikupige. Wewe bwege ni.
Ripoti bado inaendelea, siogopi lolote, ripoti bado inaendelea. Unaona bajaji hiyo, wananchi wanachekelea vizuri kabisa, wako live bila chenga. Ni washenzi washenzi na wenyewe, na siogopi lolote, na bila chenga siogopi lolote. Hata mtu yote akijitokeza gari, hata mtu yote akijitokeza siogopi lolote. Na hapa niko live bila chenga na naendelea kuwakofonga watu, nitawapiga.
Hey, mnadili na nini hapa? Hebu zima kwanza uchafu wako.
Sawa, nishazima afande.
Zima hiyo kamera yako. Mnafanya nini hapa?
Nani tulikuwa nilikuwa na nani kipindi, mimi ni mwandishi.
Kipindi gani? Kipindi gani mnafanya? Nimesema uzime dude lako, mbona ninatuangalia huko? Mko mnadili na nini hapa?
Tunaondoka.
Sawa, sasa nimekaa tu mnapiga makelele majumba ya watu, watu wamelala. Nini shida?
Tulikuwa tuna nani kipindi tu nani.
Kwanza mna kibali au mnachukua mna kibali nyinyi cha kufanya uandishi wa habari?
Tumeomba, tumeongea tuna balozi mtaa, tumeongea naye tukaruhusiwa.
Haya, balozi gani wewe umeongea naye akakupa kibali? Kibali kiko wapi?
Eti alikuwa ni nani yule jamaa?
Nani yule?
Wewe nimesema uzime rudi lako.
Nishazima kaka.
Usichukue na wewe, unataka mimi nipigwe hapa ndugu yangu vipi na wewe?
Sikiliza, hebu tunaomba kibali.
Kibali tumeongea na mwenyekiti.
Naomba kibali.
Tunaweza tukamkuta yule mzee.
Lakini sasa hivi hisi kalala saa 6.
Nyinyi ndio mnaleta uvunjifu wa amani.
Nani
Nyinyi ndio mnaleta uvunjifu wa amani.
nani njoo basi tuongee naye. Au tukimbie.
Nani? Afande.
Tukimbie.
Wewe nimesema hebu kuja hapa. Wewe nimesema uzime rudi lako hilo.
Nishazima kaka.
I say nani? Sikiliza. Hebu lete.
Nani? Oh, nani? Oh, sikiliza basi. Oh, njoo ongea naye. Afu mwanangu bado unaendelea kurekodi mwanangu,
Sawa, niko sikiliza, niko
Narekodi
mambo yamesha.
wewe nimesema usirekodi dude lako nitakuja.
wapi bwana mimi sirekodi.
Hebu tulia chini, kaa chini.
Sirekodi.
Oh, nani mambo?
Tulia hapa.
Oh, mambo yameshakuwa ya moto mwanangu, bado unaendelea kurekodi ndugu yangu.
Sikiliza. Hey.
Nani?
Bwana narekodi wapi bwana wewe?
Ah, tulia. Nyinyi ndio mnaleta uvunjifu wa amani. Haya, tuambie huko na dini na nini hapa?
Hapa nilikuwa natoa toe tu elimu blaza nani.
Haya, elimu gani unatoa hapa?
Kuna watu wanafanya tu ushenzi, wanakuwa wanaendeleza ndoa za jinsia moja, kwa hiyo nikawa napita na wapiga piga ili waache hiyo tabia.
Ah, kwa hiyo wewe umepewa kibali na serikali cha kupiga watu, si ndio? Wewe nimesema acha ujinga wako, nitakushtaki.
Niliongea na
Hakuna kaka.
oh, vipi mbona unataka
Nitakushtaki.
Hapana sirekodi.
mbona unakuwa unataka kunichonganisha ndugu yangu?
Sasa sikiliza kijana, mambo asiwe mengi, sawa?
Afande tusamehe bwana.
Wewe utaenda kujieleza kituo cha polisi.
Nani
Lete nani, lete gari huku.
nani oh, njoo ongea naye mwanangu, mimi wewe unajua mimi na familia mwanangu, afu unakuwa wewe moja kurekodi
Lete gari huku katika eneo la shule hili.
Nani afande, afande.
basi. Hii sio plank tena bana, mambo yashakuwa serious ya.
Eh. Sawa, kuna jamaa liko linapiga piga watu hapa, linaleta uvunjifu wa amani.
Amna, sio tukuwapiga, nilikuwa nawaelekeza tu vizuri.
Sawa, utaenda kuwaelekeza kituo cha polisi. Mbona mambo madogo yanazungumzika haya?
Nani blaza, tunaweza tukaongea
Sawa. Simama juu. Nimesema simama juu. Wewe.
nikakupatia hela kaka, naweza.
Yaani unataka kunipa mirushwa? Unataka kunipa mirushwa? Wewe nimesema uzime dude lako.
Oya mwanangu, mimi napigwa hadi najing'ata ndugu yangu. Oya nani? Utakuwa na laki kwenye nani humo? Kwenye account kuna laki.
Hamna habari za laki.
Ngoja kwanza kaka, unajua huyo askari usimpe rushwa.
Sikiliza, nakuja naro huko huko, nakuja naro.
Sasa rushwa vipi wewe unafikiri wewe kesho tunaamkia kituo cha polisi, wewe una kazi ya kufanya wewe?
Sasa tuongee naye vizuri sasa, tuongee naye vizuri.
Ndugu zako wana hela. Ndugu zako wana hela wewe.
Nakuja naro huko huko.
Nani blaza, samani na familia.
Sikiliza kijana. Sawa. Sawa, hata mimi pia nina familia, simama juu.
Nafanya hivi kwa nafanya hivi kwa kulea familia.
Simama juu.
Afande, tuongee basi vizuri kaka.
Sikia. Sikiliza.
Ndio.
Haya maswara nitakuja kuyaongelea huko.
Nani
Twende.
Sawa afande, tumeelewa lakini
amna. Oya nani? Oya mwanangu, weka kamera pembeni mwanangu.
Sikiliza, paki hapa hapo gari.
Oya afande, amna.
nani afande? Tuongee basi.
Oya, nimesema sitaki unichukue. Nimesema sitaki unichukue.
Sirikodi, sirikodi kaka, sirikodi, sirikodi.
Nimesema sitaki unichukue. Mbavu.
Wewe unarekodi nini?
Na nikikuta hiyo nakushtaki.
Afande, amna. Usinipeleke afande, usinipeleke afande.
Jinga. Eh bana, naenda uende.
Oya, naenda.
Haya, simama juu. Simama juu.
Naenda.
Jinga sana. Nyinyi ndio mnaleta mzamzaa, mnachafua uvunjifu wa amani.
Afande, naomba tuongee, naomba tuongee.
Mbavu. Twende ndani. Tunaongea kitu gani?
Naomba tuongee, naomba tuongee na familia kaka.
Kitu gani tunaongea? Sasa hebu naomba msaada. Jirani. Nani jamaa gani? Mbavu.
Nani? Oya, nani twende basi, wewe unakaje nje bana wewe?
Ingia ndani. Wewe zima dude lako.
Oya.
Afande.
Basi utawapigia nani?
Eh bana. Eh bana, kwa usalama wako ingia ndani. Tutanyoshana, ingia ndani. Jinga.
Oya basi utaongea na mzee basi kwenye simu.
Mzee gani, babako gani? Hebu tulia hapo.
We afande. Afande, si kibali tunacho bwana.
Kibali cha babako, tulia hapo. Nyinyi mnaleta habari za usandike hapo. Sasa wewe utaenda kujieleza huko.
Allah, Allah, Allah.